Huduma ya Ukombozi TV. Leo ni Jumatatu tarehe 16 mwezi Oktoba mwaka 2023. Kumbuka kwamba tuko katika siku ambazo zimesalia siku chache kabla ya kuelekea katika ibada maalum ambapo tunafahamu kwamba mtumishi wa Mungu alitangaza kutokea Jumamosi kwamba alipewa maono ya kuandaa ibada ya siku tatu, yani Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi, na itakuwa ni ibada ya kupokea nguvu ya utajiri kama kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 hadi 18 inavyosema kwamba mkumbuke Bwana Mungu wako kwani yeye ndiye akutiaye nguvu ya kupata utajiri. Tuko hapa leo na maeneo ya Tengeru kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Mungu juu ya jinsi gani ambavyo wamejiandaa na kuhudhuria ibada hiyo kubwa kabisa ambayo itafanyika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi. Mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera yupo MC Tony, na tumefika hapa katika saluni ambayo inafahamika kwa jina la Dada Saluni, na tumekutana hapa na dada Jumatatu ya leo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani dada, kutokea wapi, kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Huduma ya Ukombozi wakati huu?
Naitwa Esther Palanja.
Esther, kwa sauti kidogo tafadhali. Esther Falanjo, kutokea wapi Esther?
Akeli.
Unatokea Keri. Kama ambavyo mtumishi wa Mungu alitangaza kwamba kutakuwa na ibada kubwa kabisa siku ya Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi, ibada ya kuongezewa nguvu ya utajiri kama neno la Torati, Kumbukumbu la Torati 8:18 linavyosema kwamba mkumbuke Bwana Mungu wako kwani ndiye anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Pengine wewe umejipangaje binafsi kuhudhuria ibada hiyo?
Nimejipanga vizuri na marafiki zangu na wazazi wangu, tutahudhuria ibada hiyo.
Mtahudhuria ibada hiyo Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi. Hebu pata nafasi pia hapa ya kualika marafiki zako watatu tu kwamba fulani fulani natamani siku hiyo niambatana nao kuja ibadani.
Namwalika Catherine Kaya, namwalika mama yangu mzazi pamoja na baba yangu.
Pamoja na baba yako. Asante sana, na hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji tunaendelea kupiga hatua kuzungumza na watu wa Mungu, na hapa tumezungumza na dada kutokea Keri ambaye yeye yupo eneo hili la Tengeru ambako ndipo anapofanyia kazi, na sisi kama Huduma ya Ukombozi TV tunaendelea kupiga hatua kuzungumza na watu wa Mungu juu ya ibada kubwa kabisa ya kupokea nguvu ya utajiri kama neno la Kumbukumbu la Torati 8:18 linavyosema. Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, leo kama tulivyokuambia, bado tunaendelea kupiga hatua kwa hatua kwa ajili ya kuzungumza na watu wa Mungu kuelekea ibada maalum ya Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi ambako ni ibada kubwa. Mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akyoo alipewa maono ya kuandaa ibada hiyo kubwa kabisa ambayo ni ibada ya kuongezewa nguvu ya kuongezeka ya kuongezewa nguvu ya utajiri kama Kumbukumbu la Torati 8:18 inavyosema kwamba mkumbuke Bwana Mungu wako kwani yeye ndiye hakupai nguvu za kupata utajiri. Tuko hapa leo, tumekuja maeneo haya ya Singisi juu kabisa huko kuzungumza huku mlimani kuzungumza na watu wa Mungu, na hapa tumekutana na mama.
Mlima.
Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Kwa sauti kidogo mama, unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Damari Manasari, natokea Singisi Mlimani.
Ndio. Singisi Mlimani. Umekuwa ukihudhuria huduma ya ukombozi?
Pale nishafikaga mara moja tu.
Mara moja.
Mara moja.
Kwa sauti kidogo sasa, mtumishi wa Mungu ameandaa ibada maalum ambayo amepewa maono ya Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi ya kuongezeka kiutajiri, ya kuongezeka kiuchumi. Pengine sasa hizi habari njema tumezifikisha huku Singisi Mlimani. Umejiandaa kuhudhuria ibada hiyo?
Ndio, niko tayari.
Uko tayari kuhudhuria ibada hiyo?
Ndio.
Na pengine labda pata nafasi sasa kwa mtazamaji anayekutazama ya kuwakaribisha majirani zako kutokea huku mlimani kwamba Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi kwamba mtafika katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi kwa ajili ya kwenda kushiriki ibada hiyo kubwa. Kwa sauti tafadhali.
Ndio, tunawatafuta tunaenda nao. Ndio.
Hebu alike majirani hata kwa kuwataja kwa majina kwamba nitamwalika mama fulani, mama fulani, tutakuja kwa pamoja.
Tamwalika Maneti hapo na Makebi hapa chini ambao wanakujaga tu na wenyewe. Kwenye mkongamano walikuwepo, sijui mlikuwa Katiti.
Katiti wiki iliyopita.
Naona wamehudhuria tu wao.
Asante sana na ubarikiwe.
Amina.